Nashukuru sana Salvatore Ringo pamoja na timu yako yote. Msikilizaji wa 103.3, jina langu ni Senior Elisaria Pallangyo. Kwanza kabisa ni kusalimie popote pale ambako upo na jina la Yesu Kristo liinuliwe. Ninaomba nizungumze mambo machache. Kipengele ambacho kiko mbele yangu ni juu ya ndoto ni maisha, na siku ya leo nitazungumza mambo machache kutokana pia na mambo ambayo yanaendelea kwa wenzetu, ndugu zetu ambao ni Waisraeli pamoja na Wapalestina. Imekuwepo mapigano sasa, wameingia kwenye siku ya sita, na mapigano haya ukweli ni kwamba yanahuzunisha sana, kwa sababu watu wengi sana wanakufa. Lakini jambo la msingi la kufahamu wewe kama mtu wa imani, ikiwa ni imani ipi ambayo umesimama, lakini imani yoyote ambayo umesimamia, kwa sababu taifa la Israeli lina alama kubwa sana na imani ya Wakristo, lakini pia imani ya Kiislamu. Lakini pia taifa la Palestina lina tafsiri kubwa sana kati ya imani ya Kiislamu. Na kumbuka kwamba Muislamu na Kristo ni ndugu, maana yake wote ni wajukuu wa Ibrahim. Isaka alitoka, Ismaili alitoka kwa Ibrahimu, lakini pia Isaka akatoka kwa Ibrahimu, na hao wote wamekuja kutengeneza kati ya taifa la Israeli pamoja na Palestina. Sasa asubuhi nilizungumza kwamba swala la Israeli, mipaka kati ya Mwisraeli pamoja na Palestina imechorwa kwenye Biblia, imechorwa kabisa kwenye Biblia, na kila ambako Mungu alisema iwe mpaka kwa ajili ya Waisraeli, upande mmoja watakaa Waisraeli na upande mwingine watakaa wa Palestina, ilichorwa. Na asubuhi nilizungumzia kuhusu kabila moja ambalo lilikuwepo ndani ya Kanani ambao ni Israeli sasa hivi, ambalo la Waivin, ambalo limechorwa na likaonyeshwa kwenye ramani. Sasa nitazungumzia alama 12 za kinabii kati ya taifa la Israeli na Wapalestina, kwamba kuna mambo ukiyaona yanatendeka katika ya mataifa mawili, lazima mjue ya kwamba kanisa liko kwenye nyakati gani. Itahuzunisha sana kama kuna mtumishi yoyote haja launch maombezi kwenye kanisa lake kwa ajili ya kuombea hawa ndugu wa Israeli pamoja na Wapalestina ili lile kusudi la Mungu litimie, kwa maana kama ni kuacha ugomvi basi watulie. Nisome mambo machache kwenye kitabu cha Biblia nikizungumzia moja ya unabii mkubwa sana ambao ulitolewa miaka mingi iliyopita ambao umesha kuja kutimia sasa kwenye hii Oktoba. Na nisome kwenye kitabu cha Amosi 1:6. Kitabu cha Amosi mlango wa kwanza na mstari wa 6 inasemaje?
Kitabu cha Amosi mlango wa kwanza mstari wa 6 mpaka
Ndio. Endelea mmoja tu, mstari wa 6 tu. Ndio.
Biblia inasema hivi: haya ndiyo ayasemayo Bwana,
Biblia inasemaje? Ndiyo ayasemayo Bwana,
kwa makosa matatu ya Gaza,
kwa makosa matatu ya Gaza, naam kwa manne,
naam kwa manne, sitazuia adhabu yake isimpate,
sitazuia adhabu yake impate, kwa sababu.
kwa sababu waliichukua katika hali ya kufungwa bila kabila nzima.
Naomba warudia vizuri. Maana yake hapo anazungumzia habari ya criminology, captured and criminology. Ndiyo, anasemaje?
Narudia mstari wa 6.
Ndiyo,
Haya ndiyo ayasemayo Bwana,
haya ndiyo asemayo Bwana.
kwa makosa matatu ya Gaza,
Makosa matatu ya Gaza, naam, kwa manne,
naam, kwa manne, sitazuia adhabu yake isipate,
sitaizuia adhabu yake simpate, kwa sababu
kwa sababu walichukua katika hali ya kufungwa kabila nzima,
walichukua katika hali ya kufungwa kabila nzima,
wawatie katika mikono ya Edomu.
na watie katika mikono ya Edomu. Tunapoiona Biblia inazungumza habari ya Edomu, Edomu tunazungumzia mji ambao uko kusini mwa Israeli, mwa West Bank kwa chini kuna mji ambao unaitwa Edomu, ambayo ukiangalia ramani ya Gaza, ukiangalia Israeli pamoja na Misri, utaiona kwamba Misri ambayo iko west, huko chini kabisa iko west, lakini pia unaweza kuona Edomu iko ndani ya ramani. Kwa hiyo hiyo Edomu ambayo inatajwa kwenye Biblia unaweza kuiona iko mahali pale. Na tukiona mashambulizi ambayo yamefanyika na hawa watu wa Hamasi ambao wanatoka kwenye eneo la Gaza. Gaza ni eneo dogo sana ambalo kikawaida ni la watu 2,300,000. Sasa hivi hiyo Gaza ina watu 2,300,000 na ni mji ambao sio mkubwa sana kivile, lakini umebeba historia kubwa sana. Na hii Gaza imekuwa imeungana moja kwa moja, maana yake kinachoitenganisha Gaza na Israeli na mipaka ya Israeli, utaona kwamba wao waliamua kabisa kuweka fensi kwa sababu ya ugomvi au migogoro ambayo ilikuwepo mara kwa mara. Sasa iko neno ambalo Isaya alilizungumza kwenye kitabu ambacho kiliandikwa kwenye nusu karne ya kwanza kabla ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kitabu hiki ambacho ninazungumzia historia yake kimeandikwa kina zaidi ya miaka 2500 na anazungumzia habari ya Gaza na ghadhabu ambayo itakuwepo. Sasa hebu nenda kwenye Amos 1:7 inasemaje?
Kitabu cha Amosi 1 ule mstari wa 7.
Ndio.
Lakini nitapeleka moto juu ya ukuta wa Gaza,
Lakini nitapeleka moto katika ukuta wa Gaza,
nao utayateketeza majumba yake.
nao utateketeza majumba yake. Sasa hebu soma tena huu mstari. Unajua huu ni unabii ambao sasa hivi tunaona kwamba unatimia Oktoba 2023, na nitazungumzia kidogo kuhusu habari ya huyu nabii na jinsi ambavyo alilinki na nabii mwingine ambaye anaitwa Zakaria. Na hii ni kitabu cha kinabii, ni kati ya manabii wadogo ambao walifanya kazi kwenye hiyo season ya nusu karne ya miaka 500 na hapo katikati kabla ya ujio wa Yesu Kristo. Na anaandika haya maneno, anaandikaje kwenye mstari wa 7, Amos 1:7?
Biblia inasema hivi: lakini nitapeleka moto juu ya ukuta wa Gaza, nao utayateketeza majumba yake.
Ndio, nao utawateketeza majumba. Sasa ukiangalia sasa hivi kitu ambacho kimetokea ni kwamba tunamuomba Mungu kwamba hizi nyumba zote za Gaza yani maana yake ziteketee, right?
Kabisa.
Kwa sababu tunachokiona sasa hivi kwa Israel na Gaza ni kwamba nyumba zinaendelea kubomolewa na zinaendelea kuteketea kwa moto, na Biblia ndio imeandika. Na Biblia ndio imefanya nini? Imeandika kwamba jambo hili ni jambo la kinabii. Sasa huyu nabii ambaye tunamuita Nabii Amosi, kumbuka kwamba Nabii Amosi alizaliwa kwenye eneo la Tekol. Kwenye eneo la Tekol ukiangalia kwenye ramani ya Israeli ni maili 12 kusini mwa Yerusalemu. Ni sawa na kilomita 19. Baadhi ya waandishi wengine wanaandika ni kilomita 10, lakini kwenye mahesabu ya kwanza ambayo yalipigwa ni kilomita 19 kutoka kusini mwa Yerusalemu.
Sasa tunapozungumzia habari ya kusini mwa Yerusalemu, tunazungumzia eneo ambalo limeshambuliwa. Sijui kama tunaelewana.
Tunaelewa vizuri.
Tunazungumzia. Kwa hiyo huyu Amosi aliishi kusini mwa Israeli, kilomita 19 kwenda Israeli. Maana yake Israeli unapanda kwenda kaskazini kutoka kusini. Na kipindi hiki ambacho huyu Amosi aliishi, Amosi alikuwa ni nabii ambaye hakutoka kwenye familia za kinabii. Zama zile tulikuwa na falme ambazo zilikuwa zina mini all au manabii wote walikuwa wanatoka kwenye hizi familia za kinabii. Lakini tofauti ya nabii Amosi, yeye nabii Amosi hakutoka kwenye familia za kinabii. Na Amosi anakaa kwenye mji wa Tekoa ambao tunazungumzia kwamba ni kilomita ni maili 12 kutoka Yerusalemu na ni sawa na kilomita 19 kutoka Yerusalemu, lakini upande wa kusini. Sasa wakati huyu Amosi Mungu anaanza kuzungumza naye kuhusu habari ya Yerusalemu, anapanda kwenda kaskazini upande wa West Bank, maana yake anapanda kwenda kaskazini. Sasa tunapopanda kutoka kusini kwenda kaskazini, kumbuka kwamba kuna Beersheba iko hapo katikati, kuna Hebron iko hapo katikati, kuna Bethlehem iko hapo katikati, ndo unaingia sasa Yerusalemu, alafu unaenda mpaka Rama. Kuna eneo ambalo sasa hivi wanaliita Rama al, maana yake ni Ramaala. Sasa hivi wanaita Ramaala, lakini lilikuwa inaitwa Ramala. Sasa baada ya majina kuweko, wengine sasa wanaiandika kwenye ramani wanaiandika Ramaala. Maana yake Ram maana yake ni kondoo, Allah maana yake ni Mungu wao walivyoandika. Kwa hiyo Ramala. Lakini kwenye Biblia tunaisoma kama Ramala. Hili ni eneo ambalo liko juu ya Jerusalem, kwa maana kama unapanda kwenda West Bank, kwa maana liko kati ya West Bank pamoja na Jerusalem hapa katikati, ambako kwa chini yake sasa ndio kuna Bethlehem. Huyu jamaa ametoka huku kusini, alivyopeleka ujumbe kuhusu habari ya Waisraeli ambao walikuwa wamepotosha hukumu, maana yake walikuwa wanafanya bila kufata hukumu, maana yake kuna watu ambao walikuwa wanakandamizwa. Sasa huyu nabii anapewa taarifa kwenda kupeleka kule kaskazini. Moja ya upinzani mkubwa sana ambao Amosi alikutana nao, kwanza ni kukataliwa kwa sababu ya class ambazo zilikuwepo. Class ambazo zilikuwepo ni kama hapa Dar es Salaam sasa hivi niseme kwamba kuna nabii ambaye ametoka wapi? Tandale kwa tumbo, right? Tandale kwa tumbo au labda Buza, Buza kule. Manake kuna maeneo fulani ambayo watu wamea standardize au Mbagala wameyaweka kwenye viwango fulani. Ni tofauti unapohitaji Mbagala na unapohitaji Mikocheni au Sabee au Mbezi Beach ni tofauti. Sasa huyu na yeye alikuwa ametoka kwenye eneo ambalo ni duni na hakutoka kwenye familia ambayo hakutoka kwenye familia ya kinabii. Kwa hiyo alipata upinzani mkubwa sana kupeleka ujumbe wake na kupokelewa. Lakini jambo la kwanza ambalo lilitokea ni kwamba kwenye Amos 1:1, hebu nenda kwenye Amos 1:1.
Katika kitabu cha Amosi 1 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: maneno ya Amosi aliyekuwa mmoja wa wachungaji wa Tekoa.
Ndio. Ndio. Maneno ya Amosi ambaye alikuwa kwenye mmoja kati ya wachungaji wa Tekoa. Sasa ukiangalia sehemu ambayo imelipuliwa na hawa wa Hamasi, ukiangalia ile Tekoa ambayo imetajwa mpaka sasa hivi iko kwenye ramani, mpaka sasa hivi tunavyozungumzia iko kwenye ramani ambako Amos alitoka huko kusini. Anazungumza, anasema walikuwa ni mmoja kati ya wachungaji, maana yake walikuwa ni wachunga kondoo, lakini pia walikuwa wanalima tini. Lakini pia walikuwa wanalima mikuyu, yaani tini, mikuyu pamoja na kuchunga ndio zilikuwa ni kazi zao. Kwa hiyo huyu jamaa alikuwa ametoka kwenye familia ya kichungaji ambayo inachunga kondoo, ambayo kimsingi ilikuwa kwamba yani ilikuwa haionekani kama ni familia yenye nguvu sana. Ndio, ndio.
Biblia inaendelea kusema hivi: maono aliyoyaona katika habari za Israeli
Ehe. Maono ambayo yeye huyu Amosi nabii aliyaona katika jamii au katika falme ya Israeli
siku za Uzia,
Siku za Uzia, kwa sababu tunapozungumzia habari ya Uzia, huyu mfalme ni mfalme ambaye yeye alikuwa ameongoza mwaka 783 mpaka 742. Maana yake hapa tuna karibuni miaka 41. Kumbuka kwamba hii ni kabla ya Kristo, kwa hiyo miaka ilikuwa inarudi nyuma. Kipindi cha Uzia, naomba niliweke sawa sawa, Bwana Salvatori.
Sawa?
Mfalme Uzia alifanya huduma yake kati au ufalme wake kati ya mwaka 783 mpaka 742. Wakati huo huo kuna mfalme mwingine ambao walienda pamoja. Wakati huu wa huyu nabii aliishi, alikuwepo mfalme mwingine ambaye sasa huyu mfalme Uzia mwenyewe ufalme wake ulikuwa katika eneo la Yuda Kusini. Sasa tunapozungumzia habari ya Yuda Kusini, tunazungumza ili eneo ambalo hawa Hamasia wa Hamas waliingia. Tunazungumzia ili eneo la chini kabisa ambalo liko huko chini kabisa mwa Yerusalemu au mwa Israeli, liko chini kabisa kusini mwa Jerusalemu. Sasa huyu mfalme aliishi pia na mfalme mwingine, uliishi pia ufalme mwingine wa Yeroboamu, ambao ufalme wa Yeroboamu nao ulikaa mwaka 786 kabla ya Kristo mpaka 746. Huyu Yeroboamu yeye alitawala Israeli. Sasa kazi yake alikuwa kama nilivyosema, alikuwa huyu ni mchunga kondoo, lakini pia alikuwa ni mkulima. Sasa anatoa unabii ambao umekuja kupata sapoti na unabii mwingine. Tunasema unabii mmoja unapotoka kwenye Biblia, kama hauna sapoti na unabii mwingine, bado tunauchukulia kwamba unabii ule unahitaji sapoti au unahitaji ili uweze kujenga andiko, kujenga fundisho. Unasema ili uweze kujenga fundisho inabidi upate andiko lingine. Nenda kwenye Zefania.
Okay.
Zefania 2 mlango wa 4. Anasemaje? Zefania. Nitakusomea maandiko matatu ambayo yanazungumzia jambo hili. Ndio.
Sefania 2
Mlango wa 4, mlango wa pili mstari wa 4.
mstari wa 4.
Ndio.
Biblia inasema hivi:
Biblia inasemaje?
kwa kuwa Gaza utaachwa
Kwa kuwa Gaza utaachwa. Anazungumza huo nabii. Ninazungumzia nabii 12 za Biblia ambazo unapoziona hizo nabii zinatimia, ujue kwamba ujio wa Yesu Kristo. Yesu Kristo kuja mara ya pili, maana yake ni ishara kubwa na ile nabii ambazo zinatakiwa zitimie kabla ya Yesu kuja, basi unabii huo unakuwa umeshatimia. Sasa anazungumza habari ya nini? Gaza, ndio.
na Ashkeloni.
Naomba urudie.
Mstari wa 4, kwa kuwa Gaza utaachwa.
Ndio. Kwa kuwa Gaza utaachwa, maana yake anakuja kutabiri ya kwamba vurugu ambazo zitakuja Gaza, maana yake ule mji wa Gaza wenyewe utaachwa. Na jambo linalotokea sasa hivi kati ya Waisraeli pamoja na Wapalestina, maana yake hawa Wapalestina au Wapalestina ambao wanaishi Gaza wameuacha mji wa Palestina, na Wapalestina wengi sana wameuawa zaidi. Sasa hivi nilikuwa naangalia ripoti ya jioni, wanasema wameshafikia, wamepanda juu sana, idadi yao imefika 1000 na kitu, wakati pia na Waisraeli wamefika 1000 na kitu. Sasa hao waliokuwa wanabakia kwenye huu mji wengi wanakimbia. Kwa hiyo wanaobakia kule ni wale ambao sasa wanapambana kwa sababu ya kuokoa watu na kuondoa zile miili kwenye kifusi. Anasemaje?
Biblia inaendelea kusema hivi,
Rudi kwenye mstari wa huo, nenda kwenye huo mstari wa 4 alafu isome kwa ujumla.
wa 4.
Ndio.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Sefania mlango wa 2 mstari wa 4, kwa kuwa Gaza utaachwa na Ashkeloni utakuwa ukiwa.
Zefania. Ndio. Kwa kuwa Gaza utaachwa na Ashkeloni. Kumbuka kwamba wakati jana nani, naomba Anthony sogea kidogo tufanye discussion. Umeona kwamba mji wa Ashkeloni umepigwa jana, right?
Ndio.
Moja ya miji ambayo imepigwa ni Ashkeloni, ambayo Ashkeloni iko west ya Israel, iko west ya Israel, Ashkeloni. Na huu mji umeandikwa kwa jina lake, na haya majina kutoka kwenye enzi za Biblia mpaka sasa hivi hajaondolewa. Na kumbuka kati ya watu wengi sana ambao walikufa kwenye huo mji. Sijui kama unapata, right?
Kabisa. Na Nadhani haya pia ni miongoni mwa maeneo ambayo ni muhimu sana kwa upande wa taifa la Israel. Yes.
La Israeli kwenye hii Ashkeloni. Sasa hebu isome hiyo mstari wa Ashkeloni. Ndio.
Biblia inasema hivi, kwa kuwa Gaza utaachwa na Ashkeloni utakuwa ukiwa,
Ndio. Kwa kuwa Gaza utaachwa na Ashkeloni utakuwa ukiwa, kwa sababu ni moja ya mji ambao umeshambuliwa na watu wengi sana wamekufa katika huu mji. Ndio.
wataufukuzia mbali Ashdodi wakati wa adhuhuri,
Sasa Ashdodi huko hapa katikati, huu mji wa Ashdodi ambao sasa hivi ndio Ashdodi huko hapa katikati chini, ndio.
na Ekroni utang'olewa.
Na Ekron utang'olewa. Sasa hiyo ni miji ambayo Ekron sasa hivi kuna mji mwingine wanaita Karak ambao huko pia kaskazini karibia Jordan East. Sasa endelea kusoma kwenye kitabu cha Zekaria 9:5. Tunazungumzia habari ya nabii 12 ambazo nabii hizo unazoziona, ukiziona hizo nabii kama Mkristo au muumini wa dini yoyote, ujue kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia. Maana yake bado kidogo Yesu Kristo arudi. Hii sio ishara ya mwisho, maana yake ni moja kati ya ishara 12 za msingi za Yesu kurudi. Sio ya mwisho. Watu wasinikote wakisema kwamba ni ya mwisho. Hapana, si ya mwisho, ni kati ya ishara ambazo zimetabiriwa ya kwamba lazima zitokee. Ndio Zakaria 9:5 anasemaje?
Zekaria 9 ule mstari wa 5.
Ndio.
Ashkeloni ataona haya na kuogopa.
Ashkeloni ataona haya na kuogopa. Ashkeloni kama nilivyosema, iko Ashdodi ambayo imetajwa kusini mwake ndio inapatikana na Ashdodi, na Ashdodi ndio inakuja sasa inapakana na Gaza. Sijui kama unanielewa.
Mm.
Angalia hiyo ramani.
Mm.
Sijui kama unaiona hiyo ramani.
Ndio.
Ukiangalia ramani ya Israeli, Ashdodi utaiona na iko juu. Tel Aviv ndio inaanza juu. Tel Aviv iko hapo juu kaskazini, alafu inakuja Bat Yam, inakuja Ashdodi, Ashdodi inakuja Ashkelon ambayo ndio imetajwa hapo, ndio imetajwa kwenye hiyo mistari yote. Alafu unakuja sasa Gaza Strip, maana yake aka kaeneo ambako kamebeba watu milioni 2, kamebeba watu milioni 2 na ngapi? Na laki 3 ambako tunakazungumzia. Rudia kwenye mstari wa 5.
Biblia inasema hivi, Zekaria 9 ule mstari wa 5.
Ndio. Ndio.
Ashkeloni ataona haya na kuogopa.
Sasa Ashkeloni ataona haya na kuogopa, maana yake au huu mji utavamiwa, utapigwa na watu wake wataishi kwa hofu sana. Na katika miji ambayo imevamiwa ambayo iko scrambled ni Ashkelon. Ndio.
Gaza pia naye atafadhaika sana.
Na anazungumza hapo hapo kwamba the same wakati huo huo na Gaza naye atafadhaika sana. Ndio, endelea kusoma.
Kwa maana taraja lake litatahayarika na mfalme ataangamia kutoka Gaza.
Na mfalme ataangamia kutoka Gaza. Sasa unajua sasa Israeli inachotaka kukifanya ni kung'oa ule ufalme wa mahali pale. Sasa ukiona huu ufalme wa Gaza umeng'oka, ukiona ufalme wa Gaza umefanya nini? Umeng'oka, maana yake kati ya nabii 12 ambazo zinaruhusu Yesu Kristo kusogea, yaani kwa maana ya kwamba nimesema sio unabii wa mwisho, ni nabii ambazo zitakuwa zinamsogeza Yesu karibu kwa ajili ya kulichukua kanisa.
Mm.
Inaweza ikawepo kipindi kikubwa hapa kwa sababu kuna kipindi cha mpinga Kristo, kuna kipindi cha mnyama beast ambaye atatawala dunia, kuna kipindi cha namba 666 ambacho sasa hivi maandalizi yake mengi yameshatengenezwa, yaani maandalizi ya 66 mengi yameshakuwa tayari, lakini how to apply official haijawa official, lakini bado hizo namba sasa hivi zinafanya nini?
Yes.
Zinafanya kazi. Sasa ni kwa sababu ni kipengele muhimu, naomba nichukue dakika chache sasa nisome message za watu ambao wameandika. Sijui tutakuwa na dakika ngapi, lakini nimeuya sana nizungumze kuhusu huu nabii ambao uko ndani ya Biblia, Kwa sababu watu wengi wanaona watu wanagombana na nini, lakini hawajui hasa ni nini ambacho kinazungumzwa kwenye ramani ya hiyo miji. Kwa hiyo tunatakiwa tuzidi sana kumwomba Mungu kwa sababu ya amani ya Gaza pamoja na amani ya Israeli. Hii miji iwe na utulivu. Isipokuwa na utulivu, yani maana yake kama moto utaendelea kuwaka kama unavyoendelea kuwaka hiyo Gaza, maana yake ako kamji kenye watu milioni 2.300 kakiangamia, maana yake unabii umeshasimama. Na hiyo Ashdod ambayo umeiona hapo, Ashkelon, ukiona kwamba ikitetemeka na kama vile ambavyo imeguswa, na ujue kwamba tayari ile alama kubwa ya Nabii Amosi imeshatimia. Na Nabii Amosi akiwa na miaka 2 baada ya yeye kupata dharau kubwa sana, kilichotokea ni kwamba alitabiri kuhusu habari ya tetemeko miaka 2, na hilo tetemeko lilikuja baada ya miaka 2, kipindi hicho cha mfalme akina mfalme Uzia pamoja na Yeroboamu, ambacho kiliangamiza sana, na ndio huyu nabii akapata nguvu na maneno yake akahesabika kwamba kweli ni nabii. Nisome mambo machache. Anasema mimi naitwa Esther, nimeota niko kwenye msiba na watoto wa shangazi. Unapoota kwamba uko kwenye msiba na ndugu wa karibu, maana yake ni tatizo limetengenezwa. Wachawi wanachokifanya au ufalme wa kichawi unapofanya kazi, maana yake wanaandaa shughuli zote za msiba na hata jeneza wanaandaa. Sasa hivi ukipita kwenye maeneo ambayo wanafanya hizi mambo ya huduma za kuzika, utaona wamechonga majeneza. Sasa yale sio kwamba mengine wanachonga kwa ajili ya oda, hapana, mengine anachonga kwa sababu ufalme wa shetani una operate. Maana yake watu wanaandaa habari ya vifo mapema na watu wanaandaa ule ufalme mapema. Na niliwahi kusema jambo hili nikasema, ukipita kwenye sehemu ambazo wanauza haya majeneza, unaweza kuona jeneza la mtoto mdogo. Jeneza la nani? La mtoto mdogo. Wameshalichonga mapema. Maana yake ni kwamba ule ufalme wa shetani unajua kwamba kuna mama anaenda kujifungua na mtoto atakufa. Hii ni ndoto za hatari ambazo zinaintafia ufalme wa Mungu na zenyewe zinafanya maandalizi yake mapema kabisa. Kwa hiyo hiyo ni ndoto ambayo ni hatari na unapaswa kuingia kwenye maombi rasmi kwa sababu ya kupinga roho ya jeneza na roho ya mauti ndani ya familia. Mwingine anasema naitwa Ima, nimeota mama yangu mzazi anahama nyumbani na vitu vyake. Maana ya kuhama kuna mambo mawili, kuna kuhama kama kuhama maana yake separation, physical separation maana yake kuondoka mahali hapo, lakini kuona pia unahama pia ni ishara mbaya kwa sababu ni ishara ya kifo, na inabidi uzidi kumwombea mama yako, lakini pia umuunganishe na madhabahu. Siku ya kesho ni siku ya ibada kuu pale Kimara Temboni. Siku ya Ijumaa hii ni siku ya ibada kubwa pale Kimara Temboni, na mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwonaji Kuhani Musa Richard Mwacha ameshatoa maelekezo. Na kwa sababu muda wangu umeisha, basi nishukuru Ngome ya Yesu pamoja na timu hii ambayo iko mahali hapa, kwa kuwa muda wetu umeisha na sisi tutaondoka, lakini tuwakaribishe kwenye ibada ya siku ya kesho. Kesho pia nikipata nafasi nitazungumzia zaidi unabii huu ambao unazidi kutimia siku hadi siku kati ya Gaza pamoja au Palestina pamoja na Israeli. Asante.